Karibisha wewe mwenye ndoto za kuwa na maisha bora, uliokubali kutupa mzigo wa uvivu na kukataa ujinga wa moyo kukumbatia uoga, nawe ukajipa ujasiri na kubeba moyo wa uvumilivu, ukiamini ni heri irudi maiti nyumbani, lakini si mikono mitupu. Basi karibu shujaa unayepambana dhidi ya umasikini. Karibu kwenye darasa litakalokupa uhuru wa kifedha. Siku za hivi karibuni nilipata kusikia kisa kilichonihuzunisha sana. Kisa cha kijana wa kimaskini alijikuta akiingia kwenye biashara haramu ili aokoe maisha ya binti wake mwenye ugonjwa wa moyo. Sheria ikamhukumu kama mhalifu asiyestahili kuishi, lakini moyo wake ulifunikwa na amani kwa sababu alifanikiwa kuiokoa maisha ya binti wake wa pekee. Vipi kama mkasa huu ukikukuta wewe? Ndio utamkosa binti yako au utafanya lolote kumwokoa? Darasani leo ni yule yule kijana aliweza kujua siri za mafanikio, akaushika utajiri, na kwa kuwa hakuumbwa kwa moyo wa choyo, leo yuko tayari kukujuza moja kati ya siri za utajiri kwa wale walio na moyo wa utayari wapate kufanikiwa. Karibu kwenye darasa ambalo linaweza kuwa ufunguo wa kuzifanya ndoto zako kutimia. Unapoipokea siri ya leo, unatupilia mbali maisha ya shida na unatoka kwenye giza la umasikini. Lakini kumbuka, kila mafanikio yana gharama. Miaka kadhaa nyuma, dunia ilipata kumfahamu binadamu aliyewika tangu utoto wake hadi uzeeni, Michael Joseph Jackson. Ubunifu na utofauti wa kipaji chake ulimtangaza kila kona ya dunia hata kabla ya internet kugunduliwa. Wasichojua wengi ni kile alichokitoa kupata alichokuwa nacho, lakini pia kile alichokipoteza baada ya kupata mafanikio. Maalim Shaffih Don anasema, wakati utakapotumia maarifa ya leo, sio tu kwamba unapata bahati na utajiri mkubwa, lakini pia unakutana na uwezo wa kuona maono, kugeuza changamoto kwa fursa na kuvuta bahati kama sumaku. Lakini je, una ujasiri wa kumiliki viumbe hatari wenye uwezo wa kutisha? Siri ya leo ni zawadi kwa wenye ujasiri, si kwa wenye mioyo ya ubinafsi au tamaa kupindukia. Ukitumia kwa nia mbaya, unaweza kuvuta maafa kwako na kwa wapendwa wako. Zipo hadithi za kale za wale walioshindwa kutimiza masharti na wakakumbwa na mikosi ya kila aina, magonjwa yasiyotibika, ajali zisizoelezeka na hata roho zao zikafungwa kwenye magereza ya ulimwengu wa giza. Lakini wapo wale wachache ambao waliweza kuyafuata masharti kwa usahihi na maisha yao yalibadilika. Mmoja kati ya watu hao ni mfanyabiashara ambaye aliweza kubadili jiwe lake kuwa almasi, na yupo mama mjane wa watoto wanne aliyekuwa hana chochote cha kuwarithisha watoto wake. Baada ya kupewa maarifa ya siri na Mwalimu Shafii Don, aliona biashara yake ndogo ikishamiri na alifanikiwa kujenga maisha bora kwa familia yake. Lakini hata yeye alijua alichopewa kinahitaji kuheshimiwa na kuogopwa. Unadhani utatimiza ndoto zako kwa kuendelea kuziota huku ukisubiri miujiza? Basi wewe ni miongoni mwa wale waliolala tulioambiwa na wahenga tusiwaamshe. Leo Maalim Shafii Don anaangazia jambo ambalo linaweza kuufungua kuzifanya ndoto zako kutimia, na atafanya hivyo kwa kutumia njia rahisi tu, na kwa njia hii basi naamini utafanikiwa. Leo nitakupa siri iliyofichwa kwa muda mrefu, siri yenye uwezo wa kukutajirisha. Nazungumzia juu ya mkufu wa jini Kalisa Mahir. Ni kweli pesa si kila kitu, lakini pia ni kweli pesa zinafanya tupate yale tunayohitaji. Bila pesa hata furaha ndogo zinaweza kuonekana kama ndoto za alinaja. Kuliona tabasamu la mpenzi au kupata furaha ya ndoa yako inaweza kuwa jambo lisilowezekana. Wapo watu waliobaki vilema kwa kupata matatizo madogo tu ambayo pesa ingeweza tatua. Hata heshima ya familia unaweza ipoteza, hata ukiwa mkubwa vipi, lakini kama hauna pesa unaweza salimia uliowazidi umri. Basi leo Mwalimu Shafii Don anakujuza kitu kilichosaidia watu wengi kuepuka pengo za shida za kifedha. Katika milima ya kale ya huko Hindu Kush nchini Afghanistan, kulikuwa na kiumbe aliyezungumzwa midomoni mwa wengi waliobeba ushuhuda. Wakazungumza juu ya nguvu zake, hekima na uwezo wa kuleta utajiri kwa wale aliowapenda. Makabila ya zamani yaliogopa uwezo wake wa kuchukua roho za wale walioshindwa kuyafuata masharti. Kiumbe huyo aliabudiwa kama mungu na makabila yote ya eneo hilo. Alikuwa na muonekano wa kuvutia na hujitokeza kama kiumbe mrefu alijifunika. Ni mmoja wa majini walioheshimiwa sana katika mahakama ya Mfalme Suleiman. Kupitia maarifa ya siri zilizoibiwa kwa Mfalme Suleiman, wataalamu wakapata elimu ya kufungamanisha roho ya kiumbe huyo ndani ya mkufu wenye nguvu isiyoelezeka. Na sasa mkufu huu unajulikana kama mkufu wa jini mleta miujiza, Mkufu wa jini Kalisa Mahir. Mkufu huu sio tu kipande cha pambo, bali ni ufunguo wa kufungua bahati zako, chombo kinachoweza kubadilisha maisha yako kutoka umasikini hadi utajiri. Unapovaa mkufu huu, huvai tu pambo, unazivaa na nguvu zenye uwezo wa kutimiza matamanio ya moyo wako. Kama unamiliki biashara, ukivaa mkufu huu, basi kila maamuzi utakayofanya yatakupa faida na itakuwa rahisi kwako kupata mafanikio. Mambo makubwa waliyofanya ma legend kama akina Michael Jackson, pamoja na yale ambayo hapo awali yalionekana kama hayawezekani, yanaweza kuwa ndani ya uwezo wako. Wakijiuliza siri yako ni nini? Fursa zitakufuata popote unapoenda. Milango ya neema ambayo hapo awali ilikuwa imefungwa itafunguka ghafla, na mafanikio yataelekea kwako kama mto kwenda baharini. Ukiwa na mkufu wa jini Kalisa Mahir, unakuwa rafiki wa fursa na mafanikio. Mkufu wa Kalisa unaweza kuota bahati na mambo mazuri katika maisha yako. Kama unajiuliza jinsi gani unaweza kupata mkufu huu wenye nguvu za ajabu, mkufu unaweza kubadilisha uchumi wa maisha yako, basi jibu liko kwa Maalim Shafii The Don, mlinzi wa siri hizi za kale. Shafii The Don ametumia muda mwingi wa maisha yake kujifunza na kumiliki nguvu za uchawi wa majini, na yuko tayari kukuongoza katika safari yako ya utajiri ili uweze kuyapata mafanikio. Ili kuwasiliana na Shafii The Don na kujifunza zaidi jinsi unavyoweza kupata mkufu wa jini Kalisa Mahir, piga simu ukianza na alama kujumlisha kisha 2556920007575. Kwa maarifa zaidi na hekima, basi fuatilia ukurasa wake wa Instagram, anatumia jina la Don_Shafineyz. Hii ni zaidi ya fursa, ni mwito kwa wale wenye uthubutu wa kuota ndoto kubwa, kwa wale ambao wako tayari kujinasua kutoka kwenye minyororo ya umaskini na kukubali kupokea maisha ya utajiri. Mkufu wa jini Kalisa Mahir unakusubiri. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo. Asante kwa kunisikiliza.